Katibu wa JWT ulionialika hapa, waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa mwaliko ambao nimeupata kuweza kushiriki katika tukio hili kubwa. Kwangu ni tukio kubwa kwa sababu nimepata nafasi ya kukutana na nyie katika iftari hii ambao wengine ni mara ya kwanza tumeweza kukutana na kufahamiana. Lakini vile vile nishukuru sana walioandaa shughuli ya leo, sababu hili ni tukio adhimu. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukimfuturisha aliyefunga, basi thawabu zake anazijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi namuomba kwa kweli walioandaa hii, tangu walioandaa pamoja na waliopika, kila aliyefanya jitihada kufanikisha shughuli hii, basi Mwenyezi Mungu ampe ujira unaostahili. Leo hii, jana nilipata salamu kutoka ndugu yangu Ghalib, jana ujuzi, kwa ajili ya shughuli hii, akinialika, akinipa mwaliko ambao nimepewa na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na tulikuwa na shughuli Dodoma. Na leo hii kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na shughuli kubwa sana ya kitaifa pale Mwanza, ambapo na sisi tulitakiwa tuwepo. Kwa kujua uzito wa shughuli hii, nilifanya mawasiliano na nikapata kibali cha kuja kuhudhuria shughuli hii. Tuliwasiliana na viongozi wangu, basi nikaona nikapata ridhaa ya kuja hapa. Lakini la pili, jioni hii wakati tukiwa hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa akiondoka Dodoma na nilitakiwa niwe airport kwa ajili ya kumpokea. Nilipomwelezea shughuli hii pamoja na wajibu wangu wa kumpokea kiongozi wangu, akasema hapana, nakupa ruhusa, nenda kahudhurie na uwape salamu zangu kwamba serikali iko pamoja nanyi. Nimeyasema haya ili muweze kufahamu serikali inawathamini kwa kiwango gani na inathamini mchango wenu kwa kiwango gani. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mmesikia wakati akihutubia Bunge na wakati mbalimbali anapotoa hotuba zake, anazungumzia umuhimu wa kuboresha mazingira ya uwekezaji, mazingira ya kufanya biashara, umuhimu wa kukuza uchumi wa nchi. Kazi ya serikali kubwa ni kuandaa mazingira bora ili sekta binafsi iweze kuwekeza, iweze kufanya biashara, biashara zenu ziweze kukua, kwa maana kukua kwa mtaji, biashara zenu ziweze kukua kwa maana kwa kuongeza wingi na aina ya biashara. Sasa mimi najua Mheshimiwa Waziri yuko hapa, lakini nimeambiwa ni kweli ni mwenyekiti wa kamati ya kodi ya mkoa, lakini wataalamu wanasema katika vigezo ambavyo linapimwa navyo, zile key performance indicators, ni pamoja na kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Sababu sasa hivi Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, lazima unapoboresha mazingira ya uwekezaji, biashara zikakua, biashara zikaongezeka, maana yake wawekezaji wanapata, serikali inapata mapato, wananchi wanapata ajira, Na huduma vile vile zinapatikana, bidhaa zitazalishwa kutatua kero za wananchi. Hilo ni miongoni mwa vipaumbele vyangu kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninafahamu JWT, nawafahamu vizuri. Mimi nimefanya kazi TRA kwa miaka 10, miaka 6 nikiwa naibu mkurugenzi, miaka 4 nikiwa mkurugenzi. Nafahamu nilipotoka. Kariakoo naifahamu, changamoto za Kariakoo nazifahamu. Najua jitihada kubwa zimefanyika kuweza kuboresha mazingira yale. Kariakoo ile ilikuwa ndio Dubai, watu wa DR Congo, Zambia, Mozambiki, Malawi, Rwanda, Burundi, nchi zote zile, Zambia. Sasa wataalamu wanasema what went wrong, nini tulikosea wapi? Tunafahamu tunahitaji Kariakoo izidi ilipokuwa. Dhamira ya Mheshimiwa Rais mnaifahamu, dhamira ya serikali ya awamu ya sita mnaifahamu. Wajibu wetu sisi tunawaambia tuna yale ambayo tunafanya kama serikali, tunahakikisha kunakuwa kuna usalama pale, tunaweka cameras, tutaweka barabara ziwe nzuri, tuweke sehemu za parking, tuangalie changamoto za kikodi, za kisheria. Kuna changamoto nyingi, lakini kubwa tunachosema, na niwahakikishie, tunawasikiliza ili tuweze kutatua changamoto zenu, kwa sababu kwa mtu mwenye, kwa kutumia hekima ya kawaida, kama mimi napimwa kwa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam naongeza mapato, kimsingi Dar es Salaam inazalisha, inatoa mapato zaidi ya 80% ya mapato ya nchi. Na katika hali ya kawaida tu kuna wataalamu wanasema una focus katika 20% inayokupa 80% ya mafanikio yako. Ndio maana wafanyabiashara tunasema key customers, wafanyabiashara wa Kariakoo, taasisi zinazo facilitate biashara kwangu mimi ni key customers. Kwa hiyo niwahakikishie tu, nafasi ni muda ni mchache, lakini tunatakiwa tuwe katika page moja, we need to be on same page. Nimewafahamu, mmenifahamu, nia yetu ni hiyo, nia yetu ni kuwasaidia. Mimi ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya mapato ya mkoa, mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu, na watamkia fanyeni biashara. Sisi wajibu wetu ni kutatua kero zenu. Hatutavumilia mtu yoyote ambaye atakuwa kikwazo kuhakikisha Dar es Salaam inastawi kibiashara. Tunataka mamilionea, lakini mamilionea wazuri ni wamilionea wazawa. Sasa tutatafuta nafasi hii, kwangu ni forum nzuri, tumefahamiana, tutafute nafasi tuzungumze, lakini waombe tutapoitana kuzungumza, wenye maamuzi, wenye biashara, mkituma wawakilishi sizungumzi nao. Tusipoteze muda. Una shughuli, una changamoto, njoo tukae tuzungumze. Alafu tukikutana tunaweka baseline. Wakati mwingine tunaambiana tumefikia wapi, si ndio? Tujaribu kuja, wanasema wazungu, you expand the pie, win-win solution. You don't divide, you expand. Kila mtu wewe upate na mimi nipate. Tuje na mawazo, tuzungumze. Kuna mambo ya kisera, kuna mambo ya watendaji, kuna mambo ya mifumo. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine ziko ndani ya uwezo wa mkoa, wala sio za waziri, wala sio za serikali kuu. Kwa hiyo tuzungumze, tufanye wajibu wetu, mfanye wajibu wenu, tufanye biashara, nyie mfanikiwe na serikali ifanikiwe. Baada ya kusema hayo, niwaombe sana tumwombee Mheshimiwa Rais wetu, rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amzidishie afya njema, amzidishie hekima.